Pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia uhai, lakini pia pamoja na kunijalia afya njema, alhamdulillah.
Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea.
Ndugu zangu, na ukumbusho ambao nahitaji tukumbushane kama Waislamu,
Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea.
na ukumbusho huo ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia muhimu kabisa ni kwa ajili ya nafsi zetu. Ni swala zima
Ndugu yangu,
la mtu yoyote ambaye anaitwa ni Muislamu au kiujumla binadamu wote kwa pamoja. Lengo letu la kuletwa katika dunia hii, ndugu zangu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani tunasikia da'wa mbalimbali, mawaidha mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, kila mmoja anasikia, lakini lililo kubwa ni kila mmoja kuwa msikivu na mwenye kufanyia kazi katika yale ambayo anayesikia. Ndugu zangu, katika maisha kuna vitu vitano, kuna mambo matano Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ni muhimu hayo mambo ya matano kuyafanyia kazi kabla ya mambo matano mengine hayajakukuta. Ndugu zangu, tusikilizane kiumakini sana, kwa sababu faida ni ya kwangu mimi na wewe kama tutayachukua na tukayafanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikhtanim khamsun qabla khamsin, yafanyie mambo matano, yapatie faida mambo matano kabla ya matano hayajakufika. Ndugu yangu katika imani, jambo la kwanza Mtume akasema hayataka kabla mautika. Jambo la kwanza kabisa ni uhai ulionao mwanadamu, utumie vyema, upatie faida, utumie kwa faida iliyokuwa kubwa, kabla mautika, kabla ya kifo hakija kufikia. Lakini jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasihataka kabla suqmika, afya, ubora uliokuwa nao, afya njema uliokuwa nayo ipatie faida kabla ya kupewa mtihani wa maradhi. Hivi ni vitu ambavyo vinakuja automatic bila kujua ni saa ngapi, ni muda wapi, ukiwa ni muda gani, ukiwa unafanya nini. Kwa hiyo afya, jambo la pili Mtume anasema tumia afya yako vizuri kabla ya maradhi hayajakufikia. Huwezi kujua maradhi yatakufikia muda gani, ukiwa wapi na ukiwa unafanya nini. Lakini kadhalika jambo la tatu Mtume akasema wa faraghaka qabla shughlika, una nafasi wewe ya kufanya ibada, unafanya kazi, muda unao, nenda kafanye jambo salama. Jambo jingine ndugu zangu katika imani, wa ghinaka qabla faqrika, mali, uwezo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ufanyie kazi, upatie faida kabla ya kuwa fukara. Lakini jambo jingine, washababaka kabla haramika, kwa wale ambao ni vijana, ujana utumie vizuri, bimaana fanya ibada sana ukiwa na nguvu zako, zitumie nguvu zako sana katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya uzee, kwa sababu tunajua uzee ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Ukishafikia stage ile, maana yake wewe hutoweza kufanya kitu kama ulivyokuwa kijana tena, makosa yatakuwa mengi kuliko usahihi. Kwa hiyo kijana, tumia ujana wako vyema kabla ya uzee haujakufika. Ndugu zangu katika imani, huu ni ukumbusho kwa ajili ya nafsi zetu na watu wetu, ili kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondokane na kuulizwa maswali ambayo hatutokuwa na majibu nayo kama hatutosimama imara Katika ulimwengu huu na kufanya yale yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote insha Allah, na tuweze kutekeleza maamrisho yake biidhnillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.